Ndio maana nikakwambia njoo nakupa mkono, umesoma la ngapi, umefika la ngapi? Nyepesi tu, ngumu, ngumu.
Unamsikia?
Na huu ni mpira wataka umoja. Kuna walokata tamaa, bana kama mwalimu kuondoka mimi pia nifukuzeni. Sasa kwenye uongozi kukiwa na kwenye uongozi wa mpira kuona uongozi wa wanahabari, kwenye uongozi wa mpira kuona watu wa nani? Watu wa mpira. Nyepesi tu swali, wewe umeuliza jibu. Ndio hivyo, ipo hiyo. Pamoja na uzuri wa Yanga, lakini sisi wenyewe pia tumejibomoa. Ni kweli. Kwa hiyo mimi naambia hata kuna timu nyingine pia wawe na somo. Tumepata kosi, wawe na somo timu nyingine pia. Siwezi kukaa kimya. Ni kweli. Sehemu kubwa tu hivyo tu. Sana. Mimi nashukuru kuuliza kitu hicho. Na waliofanya hivyo nao wamepata habari.
Umesikia hapo? Shutu hiyo kuipata mkule.
Ukweli hii ni sasa wakimnyoa Coast, wakimnyoa Joseph Lazaro kwa matamshi haya watakuwa wamemkosea sana.
Yani, of course.
Watakuwa wamemkosea sana kwa sababu amezungumza uhalisia
Hapa na hii sauti nimechukua kwenye grupu langu la Mango. Swedi Mkwabi anasema hakutakiwa kuongea hapo, ila ndio ukweli. Furahisha Sapi Mkwawa blaza wangu naye anasema naona yuko sahihi.
Unajua sisi wote tunasema yuko sahihi kwa sababu tumesikia kilichosikika na tumefurahishwa na kilichosikika.
Alichokisema.
Yeah, alichokisema. Sio kama hayuko sawa, alichokiongea ni ukweli. Lakini is it ethical kuongea hapo alipoongea? Sio kama umenielewa eh? Ni sawa kuongea hapo alipoongea?
Na hili
Alichokiongea ni sahihi, alipopoongelea ni sahihi. Unajua Coast ni taasisi na ni klabu ambayo ina sehemu yake ya kwenda kuzungumza matatizo yake.
Ni kweli unachosema.
Na hata mwisho sentensi yake aliyomaliza amekwambia hata hao waliofanya taarifa wamepata.
Sasa timu imefungwa na
You can do that way. Hauwezi kufanya hivyo.
Na
Kimaadili hauwezi kufanya hivyo.
unajua kimaadili ni kweli, lakini nadhani at the heat of the moment. Ila kitu kinachonistaajabisha Jobu, kwa mpira wetu wa Kitanzania mara nyingi ukikabidhiwa timu baada ya kocha mkuu kuondoka unafurahi. Yaani kama kocha mkuu kaondoka alafu wewe you are unhappy, inaonekana alikuwa kweli mshikaji wake.
Lakini
Si umeelewa vizuri hapo eh?
Yeah, nakuelewa.
Yaani mara nyingi sana sana wale wazawa wanafurahi sana kocha anapoondoka na wao wanapokuwa sasa wana mamlaka kamili. Ukiona mtu kachukia hivi, inaonekana uhusiano kati ya Lazaro na kocha mkuu ulikuwa ni mzuri sana.
Ulikuwa ni mzuri.
Licha ya uhusiano na kocha mkuu, Lazaro anaonekana yuko loyal sana kwa Coast. Unajua amekuwepo kwa muda mrefu, kuanzia yuko na Juma Mgunda. Na hata baadaye yes, na kwa hiyo mwenendo wa Coast ndio kitu ambacho kimemfanya ongea aliyoyaongea.
Amekuwepo tangu akiwa mchezaji
Tukiachana, mimi sitaki kujua mahusiano yake yeye na Chipo yalikuwaje, lakini kuanzia uchezaji ambao amecheza Coast, ameitumikia kwa muda mrefu, alafu aina ya matokeo ambayo Coast inayapitia na ndani yake mpaka kufikia kuongea kitu kama hiki, manake kuna vitu vingine viko vingi sana nyuma ya pazia ambavyo yeye haviungi mkono, bila kujali mahusiano yake yeye na Chipo yakoje.
vingi sana. Exactly.
Usikute hana mahusiano ya, usikute ana mahusiano ya kawaida tu kabisa na Chipo, lakini anaona kabisa hivi vitu mnavyovifanya ndio vinavyoendelea ku provoke situation ambayo Coast wanaipitia. Ilikuwa ni wrong timing sana kufanya hivyo, kwa sababu mimi naamini Coast walikuwa wanajua kama wanaachana na Chipo tangu baada ya mchezo wa mwisho. Kwa nini usifanye baada ya pale? Au kwa nini usifanye baada ya mchezo huu kupita? Kwa nini unafanya kwenye mid ya kuelekea mchezo husika? Yaani ile ilikuwa ni wrong timing ya kutoa hiyo information, kwa sababu walionekana kwamba wameshajua nini watakachoenda kukifanya. Kwa hiyo alichokiongea Lazaro kiko sahihi, lakini alipopaongea sio sahihi.
Na kwa kuongezea, ukiangalia Coast tokea msimu umeanza, imekuwa na rabsha sana hasa kwenye management. Ukiangalia hata ile issue ya Mgunda kuondoka, jinsi walivyokuwa wanajikanganya, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, inaonekana ndani ya management hawana say moja. Na hata Chipo mwenyewe kabla ya kuondoka alianalyze vitu gani ambavyo vinasababisha Coast isifanye vizuri, anataka nini, nini kifanyike. Na hivyo vitu vyote inaonekana mpaka sasa hivi hawajaviaddress. Walichokifanya ni kumuondoa yule ambaye ameongea matatizo yako wapi. Kwa hiyo Coast kuendelea hivi ilivyo, hata Chipo anachokiongea inaonekana yeye na nani huyu Lazaro anachokiongea inaonekana yeye na nani na Chipo walikuwa eneo moja, wana analyze matatizo moja.
Na Chip.
Na hata alivyoondoka Chipo kaachiwa matatizo yale yale ambayo viongozi wake hawataki kuyatatua, ila wanataka kutumia shortcut nyingine kuyafunika ili maisha yaendelee kama kawaida.
Yote yale yale. Watakutumia nazi.
Yes.
Okay, tuje on ground. Walikuwa na shida wapi Coastal Union kushindwa kuidhibiti Young Africans?
Well, nilizungumza jana kwamba haukuwa wakati sahihi wa Coast kukutana na Yanga kutokana na matatizo ya nje ya uwanja, na nilikuwa nimezungumza kwamba mentally wachezaji wanaweza wasiwe fit kabisa, hata kocha mwenyewe ameweka wazi. Kwa hiyo jana unaona kabisa dakika ya kwanza walijaribu kupambana, wanatumia nguvu zote, lakini nilitaka kuona jinsi gani ambavyo wataweza kuhandle pressure ya Yanga mentally, physically. Walionekana kabisa dakika 20 kupambana. Kimwili walikuwa wanaonekana wana nguvu, wanajituma kweli kweli, lakini nilisubiri kuna wakati wangeweza kuteleza kiakili kwa sababu hawakuwa sawa. Huko wanakotoka kuna matatizo kibao, lakini pia wamekuwa wanapitia matokeo mabaya sana, na ndio kitu ambacho kilitokea. Unatazama goli ambalo lilifungwa ilikuwa ni poor marking, kwa sababu Mayele amepiga mpira wa kwanza umekwenda kugonga mwamba, ulitegemea mabeki waweze kuokota ile second ball, lakini walishindwa kumark Mayele, ukamkuta tena mpira akafunga. Kwa hiyo alikuwa ni makosa defensively. Kiakili tunasema wali lose concentration, tayari ishawa cost. Lakini pia jana Yanga walikuwa too good. Mwalimu aliamua kuingia na 4-3-3. Nazungumza Khalid Aucho akiwa kwenye namba 6, unamwona kabisa Fei anasogea mbele na Aziz Ki. Uwepo wa Faridi Musa jana hakufunga, hakuasisti, lakini alikuwa na kazi kubwa sana uwanjani, na anaenjoy kumuona Faridi akiwa anacheza kwenye winga kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza kisasa zaidi. Uwepo wake upande wa kushoto alikuwa anaingia ndani zaidi. Akiingia ndani zaidi anaondoka na beki, full back wa pembeni anamuingiza ndani. Kwa hiyo pembeni kuna baki njia ambayo Lomalisa alikuwa anapanda kufanya ambavyo anajisikia. Tazama mipira yote ambayo Lomalisa alikuwa anapiga. Cross ya kwanza ambayo ilizalisha goli, kuna mpira ambao alipiga Aziz Ki akakosa timing. Kuna mpira mwingine aliupiga, aliingia mwenyewe kwenye byline, akajaribu kupiga V, mpira haukumfikia Mayele, defender aliweza kucheza. Kwa hiyo jana ubora wa Lomalisa umechangiwa pia na Faridi Musa kwa sababu alikuwa na mdrag yule beki wa Coastal Union, na Yanga wakawa na balance. Ina maana Faridi akiingia wanakuwa namba 10 wawili, Faridi na Aziz Ki. Ina maana tayari mabeki wana kazi kubwa sana ya kuweza kuwazuia. Lakini pia defensively unatazama yupo Khalid Aucho ambaye alikuwa yuko free. Kwa hiyo Yanga jana walikuwa wana balance na unaona wanacheza kwa swag. Aziz Ki pia amewaka kweli kweli sasa hivi. Unaona jinsi ambavyo ana dictate mchezo, pass kwenda kwa Fiston Kalala Mayele, lile goli ambalo alifunga, ile composure, timing ya kuachia mpira ilikuwa ni superb kweli kweli. Kwa hiyo I think sasa hivi Yanga wapo kwenye wakati mzuri sana na wanajaribu kufanya kile kitu ambacho kinahitajika ni kushinda mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi, waweze kuhesabu points baadaye.
Unajua sikuangalia, nadhani sikuwepo, sikuangalia mechi ya Yanga na EF, Yanga walivyofungwa. Lakini kusema ukweli, kabla hata hawajapoteza ile pambano, nilikuwa sioni Yanga kama watapoteza mechi katika siku za karibuni. Yanga wanacheza wakiwa na utimamu sana wa mwili na akili na wako kwenye level ya juu. Sijui hiyo mechi walipotezaje, lakini kiukweli, achilia matatizo ya Coast ya nje ya uwanja, tungesema tufanye wako sawa, bado kukabiliana na Yanga uwanja wa Taifa ingekuwa ni ngumu kwao. Let alone Coast raundi ya kwanza alifungwa, alikuwa na matatizo. Kocha alikuwa nani wakati anafungwa raundi ya kwanza Job?
Sio Mgunda. Mgunda alikuwepo, yeah.
Alikuwa Mgunda.
Ilikuwa mechi ya pili
Ya msimu.
Achilia hivyo, Coast wakiwa na Akpani na wakiwa na Sopu. Angalia ile mechi walikuwa wanachomoa, ile mechi ya fainali. Na wakati huo walikuwa na kikosi nadhani kizuri zaidi walichokuwa nacho sasa hivi. Kusema kweli Yanga wako vizuri kimwili na kiakili. Na nilikuwa nimeandika kitu asubuhi. Hao wakina nani wanaelezea tu mtu kafunga, wakina Ansi. Nikamwambia mitandaoni, mbona kuna vitu vingine hamvielezei. Hivi unajua reaction inatokana na fitness ya mwili. Yaani kwa mfano mpira ulipopiga kwa kichwa Mayele, ulivyorudi kurudia tena, yaani mwili wako inabidi uwe fit yani.
Yes.
Kwa sababu ukishafanya kitu cha kwanza mara nyingi lazima una relax. Mpira unaweza ukakurudia bado usifanye kitu chochote.
Mwili.
Lakini ile ni fitness. Na mara nyingi ukiangalia hata picha za Mayele mara nyingi sana ni za mazoezini. Yuko gym wapi ukiangalia nani yake. Yanga wana gym yao pale wamekaa. Coast wana gym ya quality ile, wanafanya vile. Aziz Ki ana mpira hapa, nani kakimbia hatua 30 sijui. Yule Mayele. Yaani ile fitness yake, ile sprint aliyoifanya ile pale.
Sio ya kawaida.
Na alikuwa mbali sana.
Ukishafika na baada pale alipopenyezewa wale mabeki wakaanza kumfukuza, bado hawakumpata. Na kafika mwisho. Unajua ukishafika mwisho pale kwetu sisi zile veterani mkule unaanguka eh? Kwa ule mwendo uliokimbia au kama hauko fit unapoteza ile focus ya how to score, lakini bado akatulia akascore.
Yes.
Hivyo vitu vya kuangalia
Na hata wakati analifunga ile goli, kama uliangalia goalkeeper alikuwa ametoka na alikuwa anatengeneza mazingira ya kulifinya lile goli, lakini still bado.
Alishalifinya goli, alishalifinya.
Sasa hiyo ni hatua ya mwisho kabisa ya composure. Mimi nazungumzia ule uchovu unaweza kuupata baada ya ile sprint, unaweza kupotezea focus ya how to score. Muangalie Fei bao alilofunga. Pasi zinapigwa hapa, Fei katoka huko anakimbia, kaupitia mpira kwenye mguu wa mwenzake, kaenda ka score.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili, ile fitness yake, lakini vile vile hakukuwa na mtu wa kummaki kwa sababu watu akili yao yote ilikuwa kwenye mtu mpira.
Na kuna move moja alikosa goli Mayele. Ila kama akifunga lile goli, mimi nadhani lingekuwa goli bora sana kwangu kwa Mayele. Ilipigwa pasi ya mgongoni. Ile pasi zile za kuchapa mpira hivi unakuja. Mayele kaenda ule mpira, kipa anakuja, beki yuko naye afu kauunga.
Yeah.
Kipindi cha kwanza sema hakukunja tu mguu sana. Ule mpira ukaenda ukapiga side net. Lakini kama yes, ilikuwa ni kama semi volley.
Ndio kama volley hivi.
Kama angefanikiwa, ina ile haiji hivi hivi kama huko fit.
Yeah.
Yaani haiji kwa sababu ule mpira angetaka au udunde au control ndio au, lakini anataka kuunga moja kwa moja. Yaani ni kama goli moja alifungaga Van Persie kutoka kwa Rooney.
Kutoka kwa Rooney.
Kwa Rooney. Sema ile sasa Mayele ilikuwa juu sana.
Yeah.
Na kitu kingine, hiyo sprint ya Mayele, yes Mayele anaenda kufunga goli. Kuna comment moja nimeiona jana Insta nimecheka sana. Kuna mtu amecomment anasema, hawa mabeki wa Costa wanakimbia kama wachezaji wa kwenye PS2. Kwenye PlayStation, lakini ile ya pili unajua ni ya zamani kuliko hata graphics zake.
Taratibu.
Yaani unajua watu wanakimbia kama mazombi. Kwa hiyo yani hiyo fitness unaiongelea, mtu ukimwambia hivi anaelewa. Ni mtu ambaye alikuwa mbali na amesprint kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Na kwa kumpongeza Aziz Ki huwezi kumwacha kwenye hii, kwa sababu angalia jinsi alivyo delay.
Right timing.
Morocco ameshafungua kwenye space, anakimbia na ana mbio, bado hakuchagua pass kwa Morocco, akachagua pass sahihi ambayo first touch unamwona kipa unafunga. Kwa sababu kwa Morocco naye ilikuwa ni pembeni. Angeenda apige cross labda ingepotea.
Unajua Anwali, mmeongea kitu kizuri na mkongwe.
Yes.
Tunazungumza Aziz Ki hakuwa na assist toka msimu umeanza, lakini mimi nimekuwa nazungumza baadhi ya wachezaji wa Yanga wamekuwa wanamwangusha. Ukiwa wewe ni namba 10 unacheza shimoni, unahitaji washambuliaji wako mawinga, washambuliaji wa pembeni wao wanafanya movement kila wakati, kwa sababu wewe unauona uwanja hivi, una uwezo wa kupiga diagonal kwenda pembeni kwa winga, unaweza kupiga penetration. Unahitaji washambuliaji wako muda wote wao wanakimbia. Wazungumza KDB ana assist, top assist mpaka sasa hivi, kwa sababu Haaland anafanya movements, anaweka mpira, akipiga mpira mrefu Haaland anafika kwenye nafasi anafunga. Tunazungumza Chama ana assist 9, Moses Phiri anafanya movements kwa wakati sahihi. Kwa hiyo jana Aziz Ki anaweza akawa anaondoka uwanjani akiwa na furaha, kwa sababu washambuliaji jana, wachezaji wenzake wamefanya mikimbio na yeye wakati anaweka pasi kuna watu ambao wanafuata ile mipira. Kwa hiyo that's why tunamhesabia amekuwa na assist 2. Unatakiwa kuwa na consistency hiyo. Fanya movements, namba 10 atakuwekea mpira. We fanya movements tu, utakutana na mpira kwa sababu yeye ni risk taker. Risk taker lazima pasi yake ya kwanza iwe ni mbele. Sasa akiweka mbele afa kuna watu ambao wanafanya movements, I think hata yeye anakuwa anaumia. So jana atakuwa ameondoka akiwa na furaha kweli kweli.